Na siku hii ya leo tumekongamana hapa Kisii kwa ajili ya kusherehekea siku ya mental health ama mental health walk. Na katika mwezi wa 9 tunakuwa pia na uhamasisho dhidi ya mambo ya msongo wa mawazo na suicide prevention. Na siku ya leo tumeamua ya kwamba tunatayarisha siku hii kwa sababu ya kutembea na kuhamasisha umma na watu wetu dhidi au jinsi ya kujikinga na mambo ambayo yanaleta msongo ya mawazo. Asante.
Mental health is a big problem yenye, mental illness is a big problem yenye imekuwa ikikumba haswa vijana wetu. Leo tuko ndo tuhamasishe watu about mental illness and how they can protect themselves when they have these issues, where to go, how they can get help and how to cope with challenges. Since challenges are always there, the difference comes with how do you deal with these challenges. Yes, pia tunaongelelea about suicide prevention.
Nikiwa mratibu wa Msalaba Mwekundu tawi la Kisii na Nyamira, na hapa leo tumekuja kwa sababu ya kuweza kujumuika pamoja na wenzetu kutoka KTRH, kutoka Oasis Health na wale wanatoka KCPA kwa kuweza kuwahamasisha watu na umma kuhusu mambo ya kujitoa uhai ambayo tungeita suicide, na tumekuja hapa kwa sababu ya suicide prevention, kuweza kuhamasisha jamii kwamba wanaweza kuja kwetu wakihitaji msaada tuweze kuwasaidia kutokana na yale ambayo tunaita msongo wa mawazo. Pengine ningesema tu kidogo kwa jamii kuweza kujua Msalaba Mwekundu ina wale ambao wamehitimu ambao ni counselors na wale ambao wanatusaidia sisi kama mental health focal persons, na wanakuwa available wakati wote. At national level tuko nao, at county level tuko nao hapa kwenye ofisi zetu, na mtu yoyote anaweza kuja aombe msaada aweze kusaidika, kwa sababu jambo la msongo wa mawazo linaathiri kila mtu na hauko peke yako. Hasa kina wanaume, ningependa kuwaelezeeni kwamba hamko peke yenu. Jamii imeweza kuwasukuma sana, kuwazuia kuweza kulia, kuwazuia kwenda kuzungumza, lakini njooni kwa sababu tunaweza kuwaruhusu kuweza kufunguka, uweze kuzungumza. Asanteni sana.